Hii recommendation ambayo mtafanya itakwenda kuwekwa katika sakafu na ipate vumbi kama zile ripoti zingine.
Swala kuu sasa linalokodolea taifa macho ni hatua zitakazofuata baada ya uzinduzi wa ripoti ya BBI. Wanasiasa tayari wakizua ubishi kuhusu baadhi ya mapendekezo.
So after it has been read and improved and a revised version produced, then the same has to be reduced into a constitutional bill. Now, the constitutional bill will identify provisions or areas that requires constitutional amendments.
Iwapo mapendekezo hayo yatapitishwa bungeni ama kupitia kura ya maoni almaarufu referendum, ni suala linaloonekana kupigiwa upato jukwani Bomas.
This delicate balancing act was done to avoid the referendum route. But now that a consensus has emerged, I don't think the president would fear going to the referendum or subjecting this document to a referendum, especially if issues are so fundamental or reforms proposals are so fundamental as they seek to alter and touch fundamentally on the legislature, devolution, and the presidency.
Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga wanataka Wakenya wawe kwenye usemi kupitia kura ya maoni.
Let it not bring it hawa kwa wabunge ambayo wataangalia tu kwa maslahi yao wenyewe peke yao. Let this be a people's document. The people should debate it and eventually the people should approve it so that we have a national consensus.
If we can have a shortcut because of the way the economy is, that we can agree on these issues and not have any referendum, and it can be agreed upon, I can see leaders to be able to come up together. I don't see any contention that will lead to a divisive parliament that cannot be able to kind of do that majority.
Iwapo mswada huu utapitishwa bungeni, lazima iwe na idadi ya thuluthi mbili ya idadi ya wabunge katika bunge la kitaifa na lile la seneti, ambalo baadhi ya wabunge wanataja kuwa ni vigumu sana kupata idadi kutokana na siasa za mirengo tofauti. Angela Cheror, K24, Samoja.